Mtakatifu, mtakatifu Baba, uketie mahali pa sifa, ninasema asante kwa neema yako. Ninasema asante kwa ndugu huyu ambaye ametega sikio majira haya. Ninakuita Bwana kupitia uweza wako. Yamkini amevunjika moyo, yamkini amekata tamaa. Wewe ambaye unapitia changamoto, hebu weka mkono huo kwenye kifua chako. Hali ya kukata tamaa na ikemea sasa. Hali ya kujiona umeshindwa na ikemea kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu kaonekane juu ya ndugu huyu. Roho ya kukata tamaa ikashindwa kwa jina la Yesu. Ikashindwa kwa jina la Yesu. Ikashindwa kwa jina la Yesu. Haya, anza kupokea ushindi, anza kupokea ushindi, anza kupokea ushindi. Roho ya kukata tamaa inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ujasiri, pokea nguvu, pokea tumaini jipya, pokea ushindi katika maisha yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea tumaini jipya, pokea tumaini jipya. Yamkini unapitia changamoto kwenye ndoto, ndoto mbaya ambazo za kutesa. Hizo ndoto mbaya tunazifuta. Ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto za majoka nazifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto za mizuka nazifuta. Majini mahaba, majini mahaba, majina mizi nayafuta sasa juu yako, nayakemea kwa jina la Yesu. Toka ndoto mbaya, toka jini mahaba, toka chini ya ndugu huyo ulisababisha sisonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya giza viachilie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini unateseka na magonjwa, gusa hilo eneo, gusa hilo eneo, kama ni tumbo, kama ni kifua, kama ni kichwa, gusa tu katika jina la Yesu. Nakemea magonjwa, nakemea magonjwa, yaachilie mwilini mwako, hiyo presha kupanda ama ya kushuka, maumivu ya kichwa, achilia kwa jina la Yesu. Hilo tumbo linakutesa, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yanayokutesa chini ya kitovu, yaachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo miguu inakutesa, yaachie sasa maumivu hayo kwa jina la Yesu. Nakemea maumivu, nakemea magonjwa, kila aina magonjwa ambayo yasiyosikia dawa, na yakemea sasa kwa jina la Yesu. Yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote nayafuta sasa, nayafuta sasa, yafutike, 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 yafutike. Nafuta kila magonjwa yanayokutesa, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ambao unapitia changamoto kwenye mahusiano ya ndoa, wewe mke amna mume, maelewano hamna, Bwana Yesu nakuja mbele zako, narejesha amani ya ndoa, amani ya ndoa ikarejee tena upya, mke na mume akapendane kwa jina la Yesu Kristo. Waliotenganisha ndoa hii na wakemea kwa jina la Yesu Kristo kuanzia sasa. Yamkini pia yuko kijana na binti ambao wapo katika uchumba, wanatarajia kuoana, lakini uchumba huu unaregalega. Bwana Yesu, imarisha sasa, imarisha sasa, rejesha tena utulivu na upendo katika jina la Yesu Kristo hadi kufunga ndoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Inawezekana yuko binti anahitaji kuolewa, lakini hamjui atampata yupi. Iko changamoto. Ninakemea jini mahaba uliyekamata ulisababisha siolewe kwa jina la Yesu Kristo. Toka, mwachie binti huyu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kuolewa kwake kwa ushindi kabisa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu onekana juu ya kila mmoja. Bwana Yesu onekana juu ya uchumi wao. Bwana Yesu kawainue ambao wanapitia changamoto kwenye uchumi. Bwana Yesu kawainue kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ambao pia hawana kazi, Bwana Yesu kawafanikishe majira haya. Ninaomba yote katika jina la Yesu Kristo. Sema imewezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema imewezekana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Imewezekana. Niandikie tuko pamoja. Niandikie tupo pamoja. Niandikie tuko pamoja. Mungu akubariki popote pale ulipo.